Naitwa Askofu Abednego Kesho Mshahara wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nimefurahi sana sana kuwa mgeni rasmi hapa kwenye mkutano mkuu wa UKWATA kitaifa, na kwa hiyo nimepewa nafasi ya kuzungumza na vijana katika mkutano huu mkuu, ambapo nimewaelekeza kufuata neno la Mungu katika usahihi wake, na la msingi wajiepushe mafundisho potofu ambayo yamewapotosha wengi ambao wanaamini na kuvuka mipaka na kupitiliza. Kwa mfano, wengine wamewazuia watu wasiende hospitalini, sio jambo zuri. Wengine wamewaambia waombe tu wasifanye kazi, sio jambo zuri. Wengine wameambiwa waombe tu wasisome, wategemee muujiza, sio jambo zuri. Wengine wameambiwa waombe tu wasitegemee hata madawa. Lakini tumewaonyesha wazi kwamba neno la Mungu linakubali maombi, linakubali na dawa. Neno la Mungu linakubali maombi, linakubali na kufanya kazi. Neno la Mungu linakubali maombi, lakini linakubali na kusoma. Neno la Mungu linakubali maombi, lakini vile vile linakubali kwamba tutafute, tutaona, tubishe hodi. Kwa hiyo kuna nafasi ya kuomba, kuna nafasi ya kutafuta na nafasi ya kubisha hodi.
Ninaitwa Mchungaji John Mganga Kamoyo. Mimi ni mratibu wa UKWATA Taifa kutokea ofisi kuu ya CCT, na mimi nafanya uunganishi kati ya ofisi ya CCT na makanisa wanachama, lakini pia vijana wetu wa UKWATA. UKWATA ni kifupi cha Ushirika wa Kikristo wa Wanafunzi Tanzania, ambacho kilianzishwa mwaka 1962 na kilianzishwa na makanisa ya CCT kwa lengo kwamba vijana wapate nafasi ya wao wenyewe kujifunza kutokana na uzoefu wanaokuwa nao kutoka upande mmoja kwenda mwingine, lakini pia kwamba wanapokutana wafundishwe mambo yanayowahusu vijana wenyewe, kwa sababu vijana sio sawa na watu wazima, wana mambo wanayoyataka, wana mambo wanayopenda kujifunza, na kwa hiyo UKWATA ilianzishwa ili ifanye kazi hiyo ya kuwalea vijana wa Kikristo kiroho na kimwili. Tuna mafundisho ya uongozi, tuna mafundisho ya kujitambua binafsi, tuna mafundisho ya ujana, kijana ujana, tuna mafundisho mbalimbali ambayo yanawalenga watoto wetu kujitambua, lakini pia tuna mafundisho ya career guidance and counseling, ushauri wa kitaaluma na nasihi, kwa maana kwamba watoto waweze kushauriwa katika taaluma zao, lakini pia kupata ushauri mwingine kwa mambo mbalimbali yanaweza kuwa changamoto katika maisha yao. Kwa mfano labda mahusiano ni jambo ambalo linawatesa sana vijana. Kwa tuna masomo ambayo yanahusu mahusiano mazuri yanaweza kumsaidia kijana. Hatusemi kijana asiwe na mahusiano, ahusiane na kijana kwa maana ya urafiki, lakini kwamba urafiki huo uwe wa faida ya kusaidiana katika maisha yao. Ndio umuhimu wa sisi tena. Tumekuwa na mikutano hii ya Pasaka, vijana hawa wanapata nafasi ya kukutana kwenye mikoa yao, lakini mkutano mkuu unaleta wawakilishi kutoka katika mikoa mbalimbali ya UKWATA. Kama mlivyosikia kwenye risala, mikoa yetu ni tofauti sana na mikoa ya serikali. Tumefanya hivyo ili kwamba wanafunzi hawa wapate huduma karibu, wasipate huduma ya kiroho mbali sana na mahali ambapo shule imekuwa.
Ni Askofu Mjema wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Pare. Nimeteuliwa na CCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania, kuwa mlezi wa ushirika wa Kikristo wa wanafunzi Tanzania UKWATA kwa kipindi cha miaka 4 sasa. Nimekuwa mlezi wao, lakini labda kabla ya kuwa mlezi, mimi nilikuwa mwana UKWATA na mimi ni zao la UKWATA na nilikuwa kiongozi wa mkoa wa Kilimanjaro enzi nilipokuwa nasoma Lyamungo Sekondari, nikawa kiongozi wa taifa, wa mkoa na taifa wakati nilipokuwa nasoma Mzumbe. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mwalimu. Baada ya kuwa mwalimu nikaendelea kuwa mwalimu mlezi wa UKWATA katika matawi na pia kuongoza mkoa wa Pare enzi hizo, na sasa nimepata nafasi hii ya kuwa mlezi wa taifa wa UKWATA. Kizazi kimebadilika sana tofauti na miaka ile.
Kuna changamoto nyingi zinazowakuta vijana wanaosoma mashuleni, hasa vijana hawa wa sekondari. Wakati wanapokuwa kunakuwa na mabadiliko katika makuzi yao, na nyakati hizi za utandawazi wanakutana na mambo mengi, wanajifunza vitu vingi, na katika kujifunza, kama ulivyosikia wengine wamezungumza juu ya mafundisho potofu ambayo yanaenezwa kila mahali. Sasa nia ya CCT ni kuona kwamba vijana hawa wanasaidiwa kukabiliana na changamoto, lakini pia kusaidiwa kuandaliwa kuwa viongozi raia wema wa Tanzania na viongozi wa kesho katika jamii na katika kanisa.
Naitwa Frank Kulije, ndiye rais wa UKWATA Tanzania. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa kuhudhuria kongamano hili, kuwa mmoja wa washiriki wa kongamano hili. Makongamano kama haya kwa sababu yanakuwa yana semina, walimu wanafundisha masomo mbalimbali yanayohusu jinsia, jinsi ya kujilinda kama kijana, kuepukana na magonjwa mengine yasiyofaa kama magonjwa ya zinaa, ukimwi na kadhalika. Kwa hiyo hiyo inamsaidia kijana kujua ni kwa namna gani anaishi na jamii yake na ni kwa namna gani kijana, kwa sababu lengo kubwa la mkutano ni kumlea kijana katika njia ya kiroho. Sasa inamsaidia ile hofu ya Mungu anayokuwa nayo kama kijana, inamsaidia kujua ni kwa namna gani anaenenda, ni kwa namna gani anaepukana na shida mbalimbali za mtaani, yani majaribu mbalimbali ya mtaani ambao wanaweza kujikuta kama wewe kama kijana ukijiunganisha nayo kama makundi mabovu na kadhalika, inaweza kupelekea kuharibu maisha yako na kuharibu future yako ya mbele. Kwa makongamano kama haya yanatusaidia sana, tunajitambua, tunaelewa ni kwa namna gani tunaishi, ni kwa namna gani tunasoma, ni kwa namna gani tunaenenda katika jamii.
Kwa majina naitwa Winifrida Shengai Laiza, ni mwanafunzi wa chuo cha RDO VTC Mdabulo. Makongamano kama yananisaidia kumjua Mungu na pia yananifundisha, yananiwezesha na pia napata ujasiri mwingi wakati wa kuishi na familia yangu na maisha yangu ya baadaye. Pia makongamano kama haya yanatusaidia kujuana na wanafunzi wengi kutoka katika nchi yetu ya Tanzania.